Lakini kama ni hivi, Kenya tuko mahali pabaya sana.
Wewe ukijua Homa Bay kuna mtu amepanga goons na polisi washakwambia kwamba kuna mtu amepanga goons, why are you going there? Si uende nyumbani upange mkutano ingine yenye haina goons.
Mimi ni bulanda, ni poa tubonje tuambiane ukweli. Do you think it's high time CS wa Interior ajulikana kama Bwana Murkomen na IG wa National Police Service ajulikana kama Mr. Kanja wa resign waende maeria? Juu ni kama mambo ya security jo inawalemea. Hakuna mtu anataka kushika handball, hakuna. Wote wote wana play safe. So iko.
Of Guna amesema kama we ni kiongozi na mahali unaenda umesikia kumepangwa goons, usijaribu kuenda kwa sababu huwezi kusaidia.
Ukijua Homa Bay kuna mtu amepanga goons na polisi washakwambia kwamba kuna mtu amepanga goons, why are you going there?
Hana uwezo wa kukusaidia kwa sababu wao ndio wamepanga hao magoons.
Si uende nyumbani upange mkutano ingine yenye haina goons. Why?
Finally, Murkomen ameongelelea story ya goons in Homa Bay. And there's some words you'd expect an interior CS to say, si ndio? Lakini maneno ameongea leo, matope. This is beyond being incompetent. This is beyond not having common sense. I don't have the right words to put it. Lakini amesema kuwa that kama ulijua Homa Bay kuna goons na hata polisi walikuwa wamekuinform that Homa Bay kuna goons, ulienda kufanya nini Homa Bay? Ah? Ah? You know, these are words you'd expect from common mwananchi, and not just any common mwananchi. Mwananchi yule ambaye kuna mawaya ziko loose, kuna mawaya ziko. Sasa nacheka hiyo kesi yangu. Sasa huu ni interior CS. Sasa hii ndio ni shida ya kupoliticize serious positions. Cabinet secretaries should not be a political levy. Oneni sasa huyu. Oneni.
How does Murkomen know that there will be goons tomorrow?
That is the question.
No, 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 I'm asking you.
I don't know.
Is it a trap that is laying?
So I don't know, and I don't know.
Because tomorrow has not come, right? So how does Murkomen know that there will be goons tomorrow? How does he know?
Right guys, welcome back to our YouTube channel. So guys, manze, inafaa tuangalie sana hii nchi yetu. Like yani hii nchi yetu sometimes unakaanga hivi unaona manze like tunamanagiwa na kina nani? Yeah, like surely a whole hata unajua kuna vitu zingine we expect politicians waongee. Lakini imagine a whole CS after a rally that happened yenye ili cost life ya wase kwa sababu kuna people there are some people who died, there are some people who are injured that maybe their life will never be the same. Imagine kuna mtu mwenye hata labda alikuwa sole provider wa nyumba yake, amevunjwa miguu, he can no longer provide nini nini. Kuna hata labda hata ndoa zenye zimeachana because of that rally. Alafu wewe kama CS wa security, the person that you were supposed to give those people security, unaenda unasema eti yo kama mnaona rally ilikuwa insecure amungeenda. Surely bro, are you supposed to provide security as a CS? Ama wewe unafaa useme vitu kama hizo mbele ya watu? Hata ni heri tu ungenyamaza tu manze, like ungenyamaza tu. Mi I know, mi ingekuwa ni mambo na ingekuwa ni ile time yenye after election imefanyikaga watu wanapigana msi hizo vita, hata mapolisi wangekuwa huko vibaya sana. Hata like sasa juu sasa ni Sifuna na ni rally, you guys don't even care. Hey, manze Kenya, we hebu listen to more reaction, then we'll come back and talk more.
Murkomen. Chumba, angi, umeamka ukaambia watu msiende rally, hatutaleta goons and vice versa. How cute of you. And can you unblock me? We need to talk. Yeah. Ama nifungue account by the way, si nifungue account ingine. Tutapelekana bro. You're the CS of Interior. Mbona unafikiria kama boy, kijana wa kuchimba mitaro?
Kenyans, mahali penye imefika, inafaa tuambiane tu ukweli. We cannot continue like this. Kenyans, we need to agree in this country. Hatuna CS of Internal Security. We have a politician. Kabla niendelee sana, I want to leave a video here kwanza. You watch it, you see it, alafu then I'll say something after that video. And I wonder why our members of parliament have not told him to resign. I wonder why our members of parliament And also our senators have kept silent and they are not pushing for his resignation. Just listen to what he had to say.
Crisis na kusema ati Murkomen sijui IG must resign. IG alikuwa pale wakati ulikuwa unapanga ati sijui vijana yako. No, there is no crisis in Kenya. Kenya is safe. Stop hyping. Stop the hyperbole. Stop creating a crisis that is not there. It's the figment of your imagination. Kenya is safe and we will continue being safe. Wewe ukijua Homa Bay kuna mtu amepanga goons na police washakuambia kwamba kuna mtu amepanga goons, why are you going there? Si uende nyumbani upange mkutano ingine yenye haina goons. Why are you forcing yourself? Number two, huyu Orengo na Babu Owino na hiyo timu yenye walikuwa wanaenda Homa Bay wanataka kudanganya nani? Si walikuwa wamekusanya 100 goons kutoka Nairobi? DCI akawashika kabla hawajafika Homa Bay. Alikuwa amesanya ile magoons kutoka Kisumu na Siaya, walishikwa kwa njiani na panga na marungu, na wengine waka sneak wakatembea na kina Orengo. Now sahizi they want to say ati, oh, we call ICC. If we call ICC today, Orengo kwanza atanyongwa before hata kesi ianze, because he is known to be working with the worst goons in this country. When I keep quiet, don't think that I don't know. We know. I'm just laughing at them. So stop creating a crisis. Mwende mkae chini, tafuta good politics, muombe kura, msituletee shida kama Wakenya.
Umesikia? Now, this is a whole CS of internal security. Huyu ndio mtu who is entrusted by the security of Kenyans or with the security. Oh, this is a person who is entrusted with the security of Kenyans. Vita ilikuwa Kisumu the last time watu wa Linda Mwananchi walienda Kisumu. Nothing happened. Vita watu walipigwa Nakuru, karibu pale Salgaa. Nothing has happened. Vita imekuwa Homa Bay, whereby some people have lost their lives and it's more than three people. Watu wako hadi na watu bado wako kwa mahospitali. They are bearing injuries of what happened that day. But a whole CS anasimama, anashika microphone na anaongea hivi. Hivi ndio anaongea.
So guys, I don't know if you've had an opportunity to watch the videos of people narrating what they saw in Homa Bay, people who attended the rally and news anchors who went there to cover the rally. And listening to those videos and listening to them illustrate, show us their alama zao, their wounds. This is just a clarion call to Kenyans. Can we practice political tolerance amongst ourselves? You understand? Why am I saying amongst ourselves? Because one thing, we don't practice such intolerance when it comes to politicians. But when it comes to us, we are so intolerant politically. But one thing I want you guys to note is that these politicians, if there's anything they have mastered for their own sake and their own stomachs, it's something called political tolerance. We've seen them call each other names today and work together tomorrow. So I wonder why we can't see the bigger picture. I wonder why we can't see the bigger picture. There's someone who said that right now the opposition is not even politicians. It's us, the people. It is us against them. Do you understand? Do you get me? Can we practice political tolerance? I'm a Kenyan like you. Why would you take a panga and slice me just because a politician who you see once in a month, if you're lucky, has paid you? Again, free will. Let's circle back to that. Bro, mimi nilisema if there's one thing I'll never, ever, ever, ever understand and comprehend when it comes to goonism, it's how a politician pays you to beat up a brother, to slice a neighbor, to kill. Bro, I never thought we'd get here. I never thought, God. No, Kenyans, please. And also hiyo pesa yenye mnalipwa ya goonism, hiyo ndio pesa inafaa kuwa ikitumika kwa development.
There is a thing that we usually say, it's always said everywhere. Kila mtu anasemanga like you tunai taking it for a lot of tunai taking for granted. The fact that Kenyans, you need to know that boss manze, we are alone. Nobody cares about you, nobody cares about me. You need to care about yourself. Manze, unapewa so mbili, unaenda pale, unaenda kupigana, unaumizwa. At the end of the day, hiyo so mbili hata tuseme hata upewe thao 10, mtu akikata mkono yako, it will never go back. It is useless hiyo thao 10, hata 20,000, which hata I'm very sure there is no politician who will ever give you that amount. Hawezi kupatia pesa yenye inajua itakusaidia. They give you little money ndio urudi tena. So unapatiwa pesa kidogo, unarudi, unaenda unapigana pale, unavunjwa, unakatwa shingo, maybe hata una dedi, you have kids, your kids will suffer alone. There is no politician, hata huyo Sifuna, he will not come ati kushughulikia mtoto wako mwenye uliuliwa ama ulikatwa miguu. Msee, sometimes it's not even worth to fight it, to go and fight. Pewa hiyo pesa bro, enda upige nao sherehe, chukua pesa na uende upige nao sherehe. Hakuna mtu atakuja kukupiga juu mjaenda kupigana. Manze, it's high time Kenyans tuanze kutumia akili. Election is coming, let's be smart. Tell me your opinion down in the comment section. Don't forget subscribe, don't forget support the channel. See you in the next video.